Bwana Yesu apewe sifa ndugu zangu, karibu tena. Binafsi namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi tena hii ya kushare utangulizi wa kitabu cha Ezekiel. Nina share kwa sababu naamini wako watu ambao wanatamani kusoma neno la Mungu lakini hawajui wataanzia wapi. Kwa hiyo mimi ni mfano halisi, sikuwahi hata siku moja kufikiria kama naweza nikasoma neno la Mungu hata dakika 5 tu. Sijawahi, sikuwahi hata kuwaza. Lakini namshukuru Mungu, Mungu ameniongoza. Kwa hiyo naamini na posti hapa inaweza ikakusaidia pia wewe ambaye unatamani. Kila kitu kinakuja, kinatokea kama utatamani, ukiwa na shauku. Kama una shauku basi Mungu atakusaidia. Kama haupendi basi itakuwa hivyo. Kila kitu ni shauku, na mwalimu wetu anasemaga hakuna ubize kwenye kitu ambacho umekipa kipaumbele. Siku tu tunavyoamka asubuhi tunajua hii siku ni Mungu ametujalia kuiona. Kama unamwamini Mungu, unajua hii siku ametujalia kuiona ni Mungu. Kwa hiyo na Mungu anataka kuongea na sisi, na Mungu anaongea na sisi kupitia watu wake wengi. Anaweza kuongea na wewe kupitia labda hii video ambayo nimeiposti, kupitia hizi tangulizi. Anaweza kuongea na wewe, huwezi kujua. Kwa hiyo kama kuna sauti inakuambia sikiliza, kuna nyingine usisikilize, basi isikilize sauti inayokuambia sikiliza. Okay, kwa sababu tunajua mbinu za shetani. Shetani hataki sisi tumjue Mungu ili azidi kututawala. Kwa hiyo tufungue macho, tuombe Mungu pia, maana sio rahisi kwetu, hatuwezi. Tumwombe Mungu atupe nguvu. Tunavyoanza kweli kusoma, basi atatuongoza. Tukianza, tukiweka nia, Mungu atatusaidia mpaka mwisho, tutajua Mungu alikusudia nini juu yetu. Kwa hiyo tujitahidi jamani, sio rahisi, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wangu na walimu wangu pia wengine ambao wanatusaidia kumjua Mungu siku hadi siku, wanatupa kiu ya kuzidi kujua neno la Mungu. Neno la Mungu linatusaidia kwa mengi, linatusaidia kuachana na maisha ambayo tulizoea kuishi maisha ya kurelax na kujiona kwamba tunatafuta tu pesa, kula na kulala, kumbe tunapotea. Mungu atusaidie sana. Tumtafute Mungu angali anakuwepo, anapatikana. Itafika wakati ambao Mungu hatapatikana, tunatamani kumtafuta, itawezekana. Kwa hiyo hizi nafasi tumepewa amani, tumepewa nafasi, tumepewa uzima, basi tumtafute Mungu. Mungu atusaidie sote. Okay? Kwa kusema hivyo, nitaendelea na kusoma utangulizi wa kitabu cha Ezekiel. Kitabu chake kimebeba yaliyotokea kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 25. Ni kitabu kigumu, wengi hawakielewi, hivyo hawakisomi na kukifundisha mara kwa mara. Sababu ya kukikwepa ni mfumo mbaya wa usomaji. Kuna mifumo kama minne ya usomaji. Medicinal readings, msomaji anasoma sura 5 kila siku kama dozi ya dawa. Textual reading, usomaji kama kusoma nyota, mtu anatafuta kamstari na kutafutia tafakari. Passage reading, hii wanapenda wainjilisti na wahubiri, na wana passage maarufu nne wanazozipenda: mifupa mikavu sura ya 37, wachungaji wema na waovu sura ya 34, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa sura ya msemo mwingine huo, maji kuanzia visigino, kiwiko na kufurika, tafsiri mbaya ya Roho Mtakatifu. Usomaji mzuri ni wa kusoma kitabu kwa kitabu, passage kwa passage, mstari kwa mstari, ndio utapata maana. Note, kumbuka, Biblia ni neno la Mungu lililoandikwa na wanadamu kwa ajili ya wanadamu. Linaanza na kuonyesha human interest ambazo hapo unakutana na kila aina ya story za upungufu na udhaifu wa watu, kisha itaingia interest ya Mungu ambayo ni majibu ya udhaifu wa mwanadamu. Jina lake Ezekiel, nakuja kwenye nini maana ya jina la Ezekiel. Jina lake lina maana Mungu anayetia nguvu, God who strengthens. Anatoka familia ya kikuhani, toka ukuhani wa Sadoki. Alitabiri kipindi kimoja na Mika, Yeremia, Hosea, Habakuki na baadaye Danieli. Alikuwa miongoni mwa waliohamishwa uhamishoni wa kwanza akina Danieli, wa kwanza akiwa kina Danieli akiwa na miaka 25. Alifika Mesopotamia between two rivers, Tigris na Frati, kijiji cha Kebari, kitongoji cha Tel Aviv.
Kitabu kimegawanyika sehemu ya tatu. Oh, sorry. Kitabu kimegawanyika sehemu tatu. Kwanza nitafanya marekebisho ndugu zangu kwamba Ezekiel hakuhamishwa pamoja na kina Daniel, alihamishwa, hakuhamishwa uhamisho wa kwanza. Kina Daniel walitangulia kwanza, lakini huyu alihamishwa uhamisho kipindi cha mfalme Yehoyakini. Yehoyakini. Kina Daniel walikuwa uhamisho wa kwanza, sio wa Yosia kina Daniel. Kwa hiyo huyu alikuwa Yehoyakini mfalme, sio pamoja na kina Daniel. Ni uhamisho wa pili. Daniel wa kwanza, huyu uhamisho wa pili. Okay, mwalimu alisema tuweke hapo marekebisho. Haya, tunakuja katika mgawanyiko wa kitabu. Kitabu kimegawanyika katika sehemu tatu. Sura ya kwanza mpaka 24 Retribution, sura ya 25 mpaka 39 National Judgments, sura ya 40 mpaka 48 Restoration of the Temple. Sehemu ya kwanza. Akiwa na miaka 30, miaka 5 baada ya uhamisho ndio alianza kuwa nabii. Unabii wake ni wa tofauti sana maana ni apocalyptic sambamba na Danieli na Ufunuo. Ni unabii wa mafumbo mazito kwa picha ya maumbo, sio wa kuongea sana bali kuona visho. Yeye alikuwa na unabii wa engo tatu: insight, kuona wengine hawaoni; foresight, kuona yajayo mbele; oversight, kuona yote yote kutokea juu kama kakaa na Mungu. Alikuwa na kitu cha ziada kuona yajayo na yanayotokea mahali pengine kwa muda huo, na akasema kama yuko eneo la tukio. Unabii wa Biblia una takwimu ambazo ni facts za ajabu sana. Moja ya nne ya Biblia ni unable. Kuna jumla ya nabii 737. Kati ya hizo asilimia 81 umeshatimia na asilimia 19 unatarajia kutimia, maana unakamilika karibu na mwisho wa dunia. Chance ya kutimia, statistical chance of happening, ni asilimia 1. Alafu tunaendelea. Kama Yeremia pia alitumia maigizo sita kutoa unabii. Aliumba udongo picha ya mji wa Yerusalemu akauvunja, ishara ya kuharibiwa Yerusalemu. Alinyoa nywele mafungu matatu, moja akalichoma moto, la pili akachoma kwa kukandamiza na upanga wa moto, la tatu akapeperusha, ishara ya maangamizi mara tatu ya Yerusalemu. Alifanya diet kwa kula kilo 2 za unga na lita 6 za maji kwa familia. Tena chakula alipikia mavi ya ng'ombe, japo mwanzo aliambiwa apikie mavi ya mtu, ishara ya njaa Yerusalemu. Kulala upande mmoja siku 390 huku amefungwa kamba na upande mwingine siku 40, ishara ya idadi ya miaka waliotenda dhambi. Kukusanya nguo na kutoboa ukuta wa nyumba, ishara ya kufa na kukamatwa kwa mfalme Sedekia. Kutolia mke wake akifa. Nitarudia hapa, aliambiwa pia mke wake akifa asilie. Aliona maono ya makerubi na tafsiri yake ni hii: Mungu aliye juu ya uumbaji wa malaika, wanadamu na wanyama anatawala kwa utukufu wake na hakai eneo moja, yuko kila mahali na anaona kila kitu. Aliona Mungu akitoka Yerusalemu kutangulia Babeli hadi akaanguka, kisha ishara ya kuabudu sio ya kupagawa. Aliona mji ukiharibiwa mpaka atakapokuja mwenye kuumiliki na yeye akapewa huo mji, Millennium Kingdom. Jambo zuri aliloliona juu ya utukufu. Aliuona ukiondoka mjini na kwenda mlima wa Mizeituni na kupaa kurudi mbinguni. The same place Jesus ascended. Dhambi tatu zilizoiangusha Yerusalemu. Sanamu, walichora picha ukuta wa hekalu, waliweka sanamu hekaluni, wakaabudu Ashera, wanawake wakaabudu Tamuzi, na akaona watu 25 wakiabudu jua. Uovu, uasherati, dhuluma kwa yatima, wajane, ujambazi, mauaji, wazazi kukosa heshima na watoto kukosa adabu. Dhambi ya tatu, kukosa shukurani, kuto kusema asante kwa Mungu na kutambua nafasi ya wema wa Mungu. Alitumia mifano mitano: mzabibu mwitu, miti, binti aliyeachwa kuwa kahaba, dada wawili makahaba, simba jike wawili, tai wawili.
Alilaumu makundi matatu: nabii, kuhani na wafalme. Mashujaa wake watatu ni Nuhu, Ayubu, Daniel kama watu wenye haki. Sehemu ya pili. Laana ya Tiro kuwa itazamishwa majini na ilitimia. Alexander alifanikiwa. Umekuwa mji kituo cha wavuvi. Mbili, Misri, Moabu, Edom, Amon, na tangazo likawa yakitimia haya watajua mimi ndimi Bwana. Picha ya mfalme wa Tiro sura ya 28, alijiita Mungu na Mungu akamhukumu yeye, akasema shetani aliyekuwa ndani yake. Sehemu ya tatu. Unabii wa kurejea Yerusalemu sura ya 32 mpaka 39. Sura ya 32, sura ya mlinzi. Ezekieli ndiye mlinzi mwenyewe, huduma yake kuonya hatari kabla haijaja, na akaambiwa asipoonya atalipa damu mikononi mwake, na akionya wasichukue hatua damu zao zitakuwa kwao. Na Mungu alikosa mtu Yerusalemu, maana Ezekieli alikuwa Babeli. Mchungaji mwema na muovu, sura ya 34. Nabii, kuhani na mfalme. Na Mungu akaahidi yeye ndiye mchungaji mzuri. Biblia haijawahi laumu kondoo, bali wachungaji ndio wanawajibika kwa maisha ya kondoo. Mifupa mikavu, sura ya 37, mifupa mikavu na fimbo mbili zilizoshikwa na kuandikwa Efraim na Yuda, kisha zifanye fimbo moja kuwa zifanye fimbo moja. Mungu akasema atawarejesha kuwa taifa moja na yeye atakuwa mchungaji wao. Sura ya 38, unabii ujao haujatimia wa vita ya Gogu na Magogu inajitokeza Ufunuo pia. Mgogoro huu ni mkubwa utakaoibuka kutokea kaskazini lini, kaskazini na wapi, kaskazini lini na wapi hakuna ajuae, ila jambo kubwa linakuja mbele. Mungu anaahidi I will mara 75 sura ya 32 mpaka 39 akisema atatenda. Sehemu ya tatu sura ya 40 mpaka 48. Kuna nabii zimepewa tarehe, zingine ni timeless. Ukipewa tarehe hesabu, kisha kagua tukio, kisha fananisha na unabii, ndio utaelewa unabii unatimiaje. Lengo la unabii wa future ni kuwapa watu matumaini, kuwapa watu tumaini, watu wa Mungu waliokuwa disciplined but not destroyed. Jambo lililowaumiza zaidi Israeli ni kuharibiwa kwa hekalu, hivyo Mungu akatoa unabii wa tumaini kuhusu kurejezwa na kujengwa upya kwa hekalu ambalo halijajengwa bado. Kubwa kuliko la Suleiman, hakuna patakatifu pa patakatifu wala mikate ya onyesho na kadhalika. Hakuna kuhani mkuu, hivyo sio hekalu la Herode. Nafasi ya ukuhani kuchukua mfalme. Sura 44, anaona utukufu ukirudi hekaluni ule aliouona ukiondoka mlimani, mlima ya Uzeituni, sadaka za kuteketeza zinarejea. Sura 45, mgawanyo wa makabila mapya na kurejeshwa kwa sikukuu zote za kasoro Pentekoste. Kutokea sura 48, kutokea kwa mto mpya, mto unaopita bonde la Ufa TZ tutafikiwa. Tanzania yani tutafikiwa. Mto unaanzia hekaluni kupitia Dead Sea na maji yanabadilika kuwa fresh water na kuzaa samaki na matunda mengi ya ajabu sana. Mto unapita mapango ya Engedi. Kila kilichokuwa kinakuwa hai ndani ya Dead Sea, jangwa linakuwa msitu. Ninaishia hapo. Nimesoma hii voice alikuwa ameandika mwalimu, sio voice summary, nimesoma ya mwalimu leo. Nimepata shida kidogo kwa sababu mtu mwingine akiandika kwa hiyo kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo naamini kwa utangulizi huo ndugu yangu utakuwa umepata picha fulani. Jitahidi tu kabla ya kuanza kusoma, unaomba Mungu, Mungu akupe mwongozo kupitia Roho Mtakatifu, na Mungu ni mwaminifu. Ukiwa na nia Mungu atakusaidia. Okay? Nawatakieni kila la heri, Mungu atusaidie sote. Jina la Bwana lihimidiwe. Amina.